Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada za kheri kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tunataka kujuzana ile habari iliyokuwa kubwa ambayo kwamba watu wengi hughafilika nayo, watu wengi hushindwa kufanya kama vile alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi katika ndoa zao huwaingilia wake zao bila ya kuomba dua. Swala hili ni suala baya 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 sana, kwa sababu pale ambapo utamuingilia mkeo bila ya kusoma dua, kuna mashaitani huja na kushiriki katika tendo lile, na wamegawanyika katika sehemu kuu nyingi, lakini kuna mashaitani ambao wale wa short time na kuna mashaitani ambao ni ving'ang'anizi. Hao kwa jina lingine huitwa majini mahaba. Hayo yanapomuingilia mkeo humpenda. Wakifikia katika hali ya kumpenda, basi shetani la kijini huamua kumwoa kabisa mke wako, na hapo linatengeneza ung'ang'anizi mkubwa wa kumng'ang'ania mkeo, kwa sababu tayari anakuwa ni mke wake yeye. Lakini shetani huyu anapokuwa amemuingilia mke wako, yapo madhara ambayo hupatikana, kwa sababu shetani huyu anapoingia anasababisha athari kwanza kwako wewe, athari kwa mke wako na athari kwa kile ambacho mtakizaa. Lakini kuna mashaitani mengine wao huwa ni wakorofi kwa mwanamke na mwanamume wasioomba dua, alafu baada ya kumaliza tendo lao wakalala bila ya kuviosha vile vyombo, basi yapo mashaitani huja kulamba lile bakuli na yakaenda kulamba ile sehemu ya kiume. Yani wengine huenda kulamba kile chombo cha mwanamume, yani inaitwa za ukwaju, analamba ile ya ukwaju, na mwingine huenda akalamba ile bakuli. Kwa hivyo kwa kulamba kwao vile vyombo viwili, zile ndimi zao na mate yao huwa yana virus wakubwa, virus ambao hudondokea kama kimelambwa bakuli, basi huingia ndani ya lile bakuli, au kama watakuwa wameilamba ya ukwaju, bakteria hawa hupenya katika ile mirija wa ya ukwaju. Kwa hivyo kwa kulamba vile vyombo huwa inasababisha ile ya ukwaju, ile mishipa ambayo imeingiliwa na bakteria inasababisha kukosekanwa kwa nguvu za kiume. Matokeo yake ilitegemewa isimame ikiwa katika hali ya nguvu, inakuja kusimama kama vile soksi, au kukata katikati ya tendo wakati wanatenda mwanamke na mwanamume, au inakuwa haina ladha inapoingia kwa mwanamke. Lakini athari hii huenda mpaka kwa mwanamke. Kuna wanawake ambao hawasikii ladha ya aina yoyote wanapotenda tendo na mume wao, au wengine huwa wana madhara ya kupata maumivu katika koo, yani katika koo. Nadhani hapo nikitumia neno koo tunaelewana vizuri. Yani wakati mwanamume anamuingilia mwanamke, basi mwanamke hupata maumivu katika koo lake. Yako mengi ambayo ni madhara yanayopatikana kwa sababu ya watu kuto kuomba dua. Kwa hivyo utaona kama mkeo hakupendi au utaona kama mumeo hakupendi kwa sababu hakutimizii kama vile unavyotaka wewe, kumbe ni kwa sababu ya kuto kuomba dua. Tukutane katika sehemu ya pili. Wabillahi.